Mshiriki anayefuata sasa ni mshiriki nambari 003. Huyu ni dadangu mimi, anaitwa SAUM MBARUK. Kwa heshima na taadhima, popote ulipo, jiandae kuja kuperform hapa, kuonyesha ulichotuandalia ndani ya wiki nzima na nusu. Watu tuweze kufanya habari zetu za kutakata. Karibu kwa heshima na taadhima, asante sana.
Wa imani na huruma. Hayo ni maneno yake Bibie Saumu Mbaruku. Sasa ni zamu ya majaji kuongea ya kwao kama ilivyo ada, na nitaanza na jaji mwenyeji ambaye ni kakangu Fololo. Karibu kwa heshima na taadhima, tusikie kwako mawili matatu.
Asante Bi Saumu, mambo?
Safi.
Mimi nishia kutendwa na mtu aitwa Saumu. Sasa niliposikia Saumu aje, basi lo, ukarudisha mbali sana. Lakini nilichokipenda, umetendea haki wimbo wako, unajiamini, watoto wa mjini wanasema confidence, una confidence, umependeza pia, lakini pia sauti iko mahala pake.
Asante.
Kama wanavyosema wenzangu, leo fainali, omba Mungu.
Inshallah.
Hayo ni maneno machache na mitazamo kwake jaji mwenyeji wa shindano hili au fainali hii kakangu Fololo. Lakini anayefuata sasa ni jaji mwalikwa namba 2 kakangu Thabiti Abduli, kwa heshima na taadhima, karibu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kuna kasauti kazuri, sema akatoki sana, sijui vyombo viko juu, lakini kasauti kazuri, sio mbaya, sio mbaya.
Asante.
Mimi napendaga tu kusema umejitahidi, ngoja tuone mwisho itakuwaje.
Hii na mwisho ni jaji mwalikwa nambari 1, Chief Jaji Mamangu Khadija Omar Kopa, Malkia wa Mipasho, kwa heshima na taadhima, karibu tafadhali.
Saumu, habari yako?
Salama.
Nilikuwa nasema umechagua nyimbo ngumu sana, nyimbo ina maina. Mtu ukiwa wasiwasi lazima upotee kwenye kii, lakini umejitahidi sana.
Asante.
Sawa, haya, kila la heri.
Kila la heri Bibi Saumu Mbaruku.